Unaonekana kabisa huyu mkulima.
Yaani wewe unanifananisha mimi na shamba la kwenu kule, inaonekana mimi na yaani shamba langu na midevu inaonekana kama umeona ufuta
Wewe unaongea nini bwana? Alafu
Haya.
Ola. Samahani kidogo.
Vipi?
Hapo mpira na kipa.
Nitongoze, nitongoze.
Oya. Nikamwambia samahani, nikaomba nikutongoze, nikamwambiaje?
Sasa ndugu yangu, hujui cha kumwambia.
Niambie basi.
Uliza anaenda wapi?
Nenda dukani.
Anaenda dukani.
Kama unanisindikiza twende.
Kakubali.
Sasa sikiza sasa. Huyu anaonekana huyu. Yaani kashakuisha. Wewe nenda kamalize kesi.
Nikamwambiaje sasa?
Alafu kama Van Boy tuna biti. Wewe mwambie ukweli tu dada, mwenzio. Kusema kweli mimi nataka kukupenda, nataka uwe mke wangu, mama watoto wangu, uwe nyumbani kwangu, kila kitu yani kwangu.
Ndio. Kwa hiyo nikamwambia Yule atakubali yule.
Anaonekana tu.
Mm.
Naenda dukani eh?
Naenda dukani.
Sasa mwenzako mimi nyumbani kule, alafu mwenzako na nguo mpya ujue. Lakini mwenzako mimi natokea nakupenda ujue nini kukuona tu.
Eh, unanipenda mimi?
Ndio.
Hata mbesi nimekupenda, nilikuwa nashindwa tu kukwambia.
Kweli?
Kanikubali. Ndio. Kwa hiyo nikamwambiaje? Nikamwambiaje?
Sasa wewe hujui ukamwambiaje?
Nielekeze sasa, usi unanisaidia mwanangu, au unanikataa?
Sasa wewe ndo unakuja kwa mimi kwamba wewe sura yako ndio inafanana na shamba, haifanani na mapenzi.
Hapo subiri kwanza mpaka asikie na wewe. Antuje kashakubali.
Sasa wewe ulipoenda kutongoza unataka umwambiaje? Ili ndio aje.
Unielekeze sasa nikamwambiaje sasa akiondoka mie?
Ah, kamwambie sura kama sokwe.
Ndio.
Eh. Tu.
Sura kama sokwe.